Yapo ya aina nyingi, inatokana wewe unataka kutumia jini gani ili utoe utajiri. Sababu majini yapo mengi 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 mengi.
So unataka kuniambia kwamba kuna hata baadhi ya mastaa ambao ushawahi kufuatwa na star yote ambaye alitaka labda utajiri?
Watu watatu, sio utajiri, umaarufu. Kwa sababu ili kwa star ili upate utajiri lazima uanze kupata umaarufu. Huwezi kuwa tajiri bila kuwa maarufu. Ushapata hela utapo, ushapata hela umeshakuwa tajiri.
Unaweza kututajia majina?
Ah, hamna. Hiyo. Lakini wapo wengi.
Uliowawezesha.
Ehe, wapo wengi. Unajua hizi kazi bana, lazima una kubli. Uwe na kubli na uwe na uweze kutunza siri za wateja wako. Sababu sio kila mtu anayefanya kitu anataka ajulikane. Ehe, wapo kama watoto ambao ni mastaa wakubwa sana. Mastaa wakubwa sana. Hata hawa vijana vijana wa mnaimba singeli. Wapo, yupo mmoja ambaye alivuma mwaka jana. Alivuma sana mwaka jana. Hiti sana mwaka jana. Hata sasa hivi bado anapanda panda, lakini mwaka jana alihiti sana.
Ulimtengeneza. Watu nini?
Nimtengeneza. Wapo wengi wengi vijana wangu.
Unaona kuna Paten, kuna Mama Amina, kuna
Wapo wengi sana vijana ambao walihiti sana mwaka jana. Sana sana sana.
Wa kiume.
Wa kiume na wa kike mmoja. Hata mwaka huu mmoja ambaye nimeshamtoa mpaka sasa hivi na anahiti. Mwaka huu mmoja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Anakaa chini tunatengeneza mambo, anapikwa, anapikika. Nenda kafanya shughuli zako uone kama ufanikiwe.
Kwa alikuwa Paten.
Shetu yaache hayo mambo shehe.
Wanaokutazama sasa hivi wanataka wajue ili hata kesho na kesho kutwa wakitaka kuja wanajua kabisa kwamba kuna influence ya Paten nyuma, au kuna influence ya Mama Amina.
Ah, sawa. Yani wapo wengi, wapo wengi. Yeye mmoja tu aje anijaribu. Kama watakuwa 10, 15, wamtoe chambo mmoja. Bana nenda wewe. Afu aone mwezi mmoja kama atakuwa mwenzao. Wamtoe tu mmoja.
Kweli kuna pete za mvuto na utajiri?
Unaiona hii pete? Hii pete kama wewe ni mfuatiliaji wa tamthilia, ushawahi kuiona kwenye movie gani? Hapana. Za Kituruki, ushawahi kuona kwenye movie gani? Basi hii pete hii wanaitumia watu ambao ni machifu, watu ambao ni wakubwa, nyota zao ni kubwa. Hii pete inaweza kunivusha sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Ni bora nipoteze 500,000 kuliko nipoteze hii pete. Yaani ni mara 10 nipoteze hata milioni 5 kuliko nipoteze hii pete, kwa sababu imenitumia gharama nyingi sana kuitengeneza hii pete. Kwa wewe ambaye unataka mafanikio, ni lazima uwe na pete ya bahati, pete ya mvuto, pete ya kusikilizwa ambayo itakufanya ukienda sehemu uonekane. Mafanikio hayaji hivi hivi, lazima uyapambanie shehe. Angalieni matajiri wengi wana mapete. Angalieni Wahindi. Mbona tujifunze kwa Wahindi? Wahindi ndo wanaoongoza kutengeneza majini. Shehe, Wahindi Waarabu ndo wanaoongoza kutengeneza majini. Hizi nchi zingine zinaiga tu, lakini top kabisa kutengeneza majini ni Wahindi na Waarabu. Na angalieni Wahindi Waarabu. Ndio maana unaona ukimwona Muhindi, Muhindi hakosi msukule dukani kwake. Muhindi hakosi chuma uleti dukani kwake. Naelewa shehe, kwa sababu Wahindi wanajua namna kuita majini, namna kutumia majini. Wana Muhindi mimi na Wahindi ambao nafanya nao kazi muda mrefu sana. Nisifanye nitake nini wasifanya, kwa sababu wanajua umuhimu wa kufanya matambiko na umuhimu wa kumiliki majini na umuhimu wa kutumia viumbe ili wewe ufanikiwe. Ndio maana akianzisha biashara Muhindi haifi, hata kama kifa yeye biashara itaendelea kusimama. Lakini angalia, nitajie ni wafanyabiashara wangapi wakubwa ambao walifariki biashara zao zikaendelea kusimama. Mimi nitakuambia mmoja. Mmoja ambao sio mmoja, wengi tu ambao wakati wanaendesha biashara zao. Ndio maana hata watoto na wa baba na wahasa wawafundishe watoto wao misingi wanayoipitia kupata mafanikio. Tuangalie Clouds. Unanisikia vizuri? Clouds. Wakati yupo mwanzilishi wa Clouds ilikuwaje Clouds? Kina ile nani Lady Jane kina mengi wale wakati wapo ilikuwaje? Afrika. Ah, mimi nazungumzia Clouds. Ruge, huyo huyo. Ruge. Unajua njia alizokuwa anapita Ruge? Toka afariki Ruge, naomba niambie Clouds. Ruge alikuwa anaandaa matamasha Shehe, kwenye kupata pesa kuna vitu vingi. Ndio maana natamani sana hata kama ni wewe una mtoto wako, mtengeneze ajue misingi.
Unataka kutuambia Ruge alikuwa anaroga?
Shehe, sijasema alikuwa anaroga, lakini tujifunze. Kwa nini Wahindi wakifariki makampuni hayafi? Leo hii Mo akifa, unataka kuniambia kampuni za miliki zitakufa? Sababu Mo amelisi, kina Bakhresa wamelisi. Ili kwa nini sisi ngozi nyeusi wengi tukifariki na mambo yetu wanafariki? Kwa sababu hatuwafundishi njia zetu. Hata watoto hawataki kujifunza njia ambazo tumezipita sisi kupitia mafanikio. Yaani wewe kama ni mzazi unataka kumfundisha mtoto wako njia unazozipita kwenye mafanikio, wallahi utakuwa na kizazi ambacho ni maskini. Utaacha mali nyingi, baada ya miezi mitatu, mwaka mmoja, zile mali zote zitakufa. Tujifunze kuwafundisha watoto wetu namna ya maisha tulikuwa tunaishi sisi nyuma. Tulikuwa tunafanya nini ili mali ziendelee kusimama? Matambiko yetu tulikuwa tunayafanya ili mali ziendelee kusimama. Shehe, nina shuhuda nyingi ambazo ni wasanii wakubwa. Kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi kuna mmoja lazima aende Nigeria, kuna mmoja lazima afanye anayofanya yeye na ndugu yake. Unaelewa, kuna mmoja lazima aite watoto wa madrasa wapike chakula wale. Au ni mastaa wakubwa ambao mimi nawajua. Na nikiongea hivyo wananisikia. Kuna mmoja lazima kila mwisho wa mwezi ya siku ya Ijumaa aende Nigeria. Kila mwisho wa mwezi siku ya Ijumaa lazima aende Nigeria. Na nisikia. Na kuna mmoja asipoenda yeye lazima amuite yule mzee wa Nigeria aje. Na kuna mmoja lazima afanye ya kufanya kila mwisho wa mwezi.
Kafara zao zipoje? Ni za kutoa binadamu wenzao?
Hapana, kafara zao sio kutoa binadamu, ndio wanachinja mnyama. Wanachinja mnyama ili biashara zao, kazi zao ziendelee kusimama. Kwa ni lazima uwe na kitu ambacho kinalinda mali zako. Je, wewe una nini? Una mali sawa ndio. Nani analinda mali zako? Sababu kama kusali hausali. Sio mtu wa kusema hata kwamba utafunga sunna hizi, hauwezi kufanya hayo mambo. Sasa nani analinda mali zako? Ni lazima uwe na mtu ambaye kwamba bana shekhe, kila mwisho wa mwezi hata kama mimi sipo, utafanya tambiko, tafuta mbuzi wako wawili watatu, mmoja, fanya tambiko kwa sababu ya kulinda mali zangu. Ita asili yangu, kwa sababu asili yako hata kama ukiwa Marekani, hata kama ukiwa China, asili yako yenyewe ipo. Yaani asili tunafanya kuielekeza tuenda kwa fulani, ipo. Ndio maana lazima uwe na ulinzi wa kulinda mali zako, sio kutafuta hela. Shehe, kutafuta hela sio kazi. Kazi ni kuitunza hela. Shehe, naomba nikuulize kitu kimoja, wewe mwenyewe hapo ulipo. Umeanza kutafuta hela ukiwa na miaka mingapi? 22, si ndio? Kuna zaidi ya miaka 20, 20 unatafuta hela, si ndio? Je, mpaka sasa hivi una shilingi ngapi? Au unatafuta eh? Kutafuta hela sio kazi. Kazi kitu gani cha kutunza zile hela uzitunze, hela uzitunze zionekane. Kutafuta hela sio kazi, shehe. Hela utaipata, je, inakaa kwenye mikono yako? Hela ikai, shehe. Una nini ambacho unakifanya nyuma ya pazia ili kitunze hela zako? Ili kizuie usifanyiwe ubaya. Shehe, kuna watu wamerogezewa kwenye mito, mambo yao yanatembea tu kama mtu unavyotembea na mambo yanatembea. Yanashuka tu. Shehe, mto ambao unaona unasimama shehe. Sasa mto sio bwawa, mto unatembea. Kwa shehe, wewe utakuwa wewe kila siku mambo yako yanatembea tu. Unapanda unashuka, unapanda unashuka, unapanda unashuka. Yaani lazima utengeneze kitu ambacho kinalinda mali zako.
Okay. Kwenye masuala ya usanii na muziki, kuna kesi mbalimbali za watu kurogana, au ukamwibia nyota, usikie. Sasa mifano mizuri ni labda Diamond, Alikiba. Kukutana na shuhuda kama hizo kutoka kwa watu?
Kweli Nyota inaibiwa shehe. Mimi shehe, wewe unawaka, mimi nyota yako nachukua. Kuna vitu nafanya tu pa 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 pa, nyota yako nachukua. Hata majini ndio maana sisi lazima sio kwenda kwa watu. Shehe, majini wanachukuliwa shehe, wanafanya wanamtumikia mtu mwingine au wanafungwa. Yeah, wanafungwa asiweze kukutumikia unachokitaka wewe. Sasa kama majini tu, majini wanaweza wakafungwa. Sembuse wewe nyota yako isifungwe isichukuliwe. Inachukuliwa tu, afu ni simple sana kuchukua nyota ya mtu. Simple sana kuchukua nyota ya mtu. Ndio maana kama hawa wanawake inabidi waoge dawa sana. Mtu anakuja kwako sio kwamba anakupenda. Hamna. Kuna kitu ambacho amekiona akikipata wewe atakipata. Wenzetu mtu yuko lazima hata kumpangia mtu, kumnunulia mtu gari, lakini kuna vitu ambavyo yani anapoenda kukutana naye kimwili kuna vitu anavichukua kutoka kwa yule mwanamke anavitumia yeye. Unajikuta mwanamke yeye kila siku ni mtu wa kulia.
Mtu wa kulia ni mtu wa kulia ni mtu wa kulia. Na kiachana ule mtu anapitia maisha magumu sana sana sana. Hata mwanaume wa kumwambia mambo hamna. Nyota ishachukuliwa, nini ishachukuliwa, kila kitu kimeshachukuliwa. Kwa shehe wanawake inabidi wajiandae sana waoge. Ndio maana mimi hapa kila Jumapili ninakuaga na siku ya kupiga josho. Na waogesha wanawake, kupandisha nyota zao, kuwavua nuksi, kuwaweka mvuto na wapiga josho. Kama uko mbali, natumia picha yako na majina yako na kusafisha na kufungua. Kila siku ya Jumapili au utaratibu.